Sahihi. Ndoa yako inarejea sahihi. Kwa imani amini, Bwana amekutendea sahihi. Pokea sahihi. Anza kumtukuza Bwana. Mwambie Mungu asante. Mwambie Yesu asante kwa kunitendea. Asante Yesu kwa kunitendea. Asante Yesu kwa kunitendea. Pokea kwa imani. Unapokea kwa imani. Pokea kwa imani. Unapokea sahihi. Ninaona mtu mmoja anafunguliwa sahihi. Ninaona mtu mmoja anapokea baraka zake sahihi. Kuna mtu ambaye kazi yake ilinyang'anywa, anarejeshewa kazi yake sahihi. Kuna mtu amedhulumiwa haki zake zinarejea sahihi. Kuna mtu amedhulumiwa mashamba yake yanarejea sahihi. Kuna mtu alifungwa watoto wake wanarejea sahihi. Kuna mtu ambaye hana watoto anapokea ujauzito sahihi. Unapokea sahihi. Unapokea sahihi. Asante Bwana Yesu kwa muujiza huu mkubwa. Asante Bwana Yesu kwa matendo yako makuu. Kupitia madhabahu za kipagani, madhabahu za kichawi wamefungwa. Anasema Mungu anachungulia, anaangalia huyu anayelia sahihi, anaangalia huyu leo. Inafanya mabadiliko leo, inafanya mabadiliko leo kwa nguvu ya jina la Yesu. Hautakufa hakika, hautakufa hakika. Kazi yako haitakufa hakika, mtaji wako hautakufa hakika, hata ndoa yako sasa haitakufa tena hakika, haitakufa tena hakika. Mungu amekwisha kuchungulia, Mungu amekuchungulia mwanadamu, Mungu amekuangalia ndugu yangu. We mama unayelia, unayeugua kwa ajili ya ndoa yako, unayeugua kwa ajili ya watoto wako, unayeugua kwa kukosa watoto, Mungu amekuchungulia, ameona kuugua kwako, ameona maumivu yako. Leo ameshuka kuponye, leo ameshuka kufungue, leo ameshuka kukomboe taifa hili. Wote walioonewa wanawekwa huru, wanawekwa huru, wanawekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo. Nyanyua mikono yako. Nguvu hii kutoka kwa Mungu ikujie, ikafanye mageuzi sasa. Fuatana nami kwa maneno haya, sema kwa ujasiri na kwa imani. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mahali hapa, niko mahali hapa, moyo wangu umeugua siku nyingi kwa sababu ya vifungo. Shetani amenifunga, shetani amefunga kazi yangu, shetani amefunga watoto wangu, shetani amefunga uchumi wangu, shetani amechukua nyota yangu, shetani amefunga tumbo langu, shetani amefunga uzao, shetani amenifunga kwa magonjwa, shetani amenifunga nisipate kibali, shetani amefunga nisiolewe, shetani amefunga nisioe. Leo Yesu, kwa mamlaka yako, kwa nguvu ya madhabahu na nguvu ya jina la Yesu, ninaamini unao uwezo mkubwa. Saa hii unirehemu, unihurumie, usikie kuugua kwangu, ukaninenee mema, ukanitendee mema, ukaniponye, ukanibadilishe, ukaguse machozi yangu, ukaguse huzuni yangu, gusa taabu zangu, gusa kazi yangu. Yesu, nakuhitaji, nina haja na wewe sasa. Nikumbuke Bwana, rejesha nyota yangu, rejesha kibali changu, nipe haki yangu ya kuwa na watoto, nipe haki yangu ya kuwa na mume, rejesha mume wangu alikokimbilia, rejesha mke wangu kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu. Napokea kuwa huru, napokea msaada, nakubali wewe unaweza, ninakuamini sasa. Asante Yesu kwa kuwa unanitendea mema leo, kwa kuwa unanitendea mema leo. Napokea mema sasa kutoka kwenye jina la Yesu, kutoka kwenye madhabahu yako, kutoka kwenye nguvu zako Yesu. Napokea mema sasa kutoka kwako, napokea mema sasa kutoka kwako. Mema yangu yanijie tena, yanijie tena, yanijie tena kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mmoja apaze sauti yake kuomba, kila mmoja apaze sauti yake kuomba, kila mmoja apaze sauti yake kuomba. Omba mahali ulipo, omba pamoja nasi, omba pamoja nasi. Kataa kila vifungo maishani mwako, kataa kila kuonewa. Mwambie Yesu, natamani kupona. Amefungwa kwa magonjwa haya, mwachii, yamemshikilia. Wengine wamemtamkia kufa, pengine ametamkiwa anakufa kesho, mwingine ameambiwa anakufa leo, mwingine ametamkiwa kufa sahihi. Nabadilisha kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo, nageuza kwa jina la Yesu. Hakuna mauti kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa, Yesu nakusihi, gusa maisha ya mtu huyu anayekutazama, anayekulilia, anayekuhitaji. Yesu nikumbuke, gusa mahali alipo, ponya afya yake, ponya watoto wake.
Ameharibikiwa, narejesha mtaji wake tena, na urejesha tena kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Huyu elimu yake imeharibiwa, ameharibiwa, narejesha elimu yake kwa jina Yesu, kwa uwezo wa Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aliyeonewa na magonjwa sugu, magonjwa yamemlaza kitandani, na amuru ainuke sahihi, vifungo vya miguu yake visimame sahihi, asimame sahihi, asimame sahihi, simama kwa jina la Yesu. Iwe kupona sahihi, iwe kupona sahihi, iwe kupona katika nabatizo kwa jina la Yesu. Kila mgonjwa pokea uzima sahihi. Wewe uliyefungwa umejaa nuksi, na amuru kuachiliwa kwa jina la Yesu. Mapepo yako kuachia, wachawi wa kuachia, vifungo vikuachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa muujiza wako mkuu ambao unautenda sahihi, na nchi hii imekombolewa na watoto wako wanakombolewa. Asante kwa kumfungua baba huyu, mama huyu, kijana huyu, mtoto huyu. Asante kwa baraka zako hizo. Asante kwa neema yako hii. Asante kwa sababu umemchungulia, umeona kuugua kwake, umeona msiba wake, umeona vifungo alivyofungwa, umeona mateso yake. Asante Bwana Yesu kwa kuwa unamnenea mema, kwa kuwa umemtendea mema leo. Asante Bwana Yesu, ninakutukuza Mfalme. Wewe unayenitazama, anza kumshangilia Bwana Yesu hapo ulipo. Mtukuze Bwana Yesu kwa makofi, maana naona Mungu amekutendea sahihi. Unasimama mahali ulipolala, unasimama sahihi. Ugonjwa wako umekuachia, kazi yako unapokea, kiti chako kilichofungwa kimefunguliwa, ndoa yako inarejea sahihi. Kwa imani amini, Bwana amekutendea sahihi. Pokea sahihi, anza kumtukuza Bwana. Mwambie Mungu asante, mwambie Yesu asante kwa kunitendea, asante Yesu kwa kunitendea, asante Yesu kwa kunitendea. Pokea kwa imani, unapokea kwa imani, pokea kwa imani, unapokea sahihi. Ninaona mtu mmoja anafunguliwa sahihi, ninaona mtu mmoja anapokea baraka zake sahihi. Kuna mtu ambaye kazi yake ilinyang'anywa, anarejeshewa kazi yake sahihi. Kuna mtu amedhulumiwa haki zake zinarejea sahihi. Kuna mtu amedhulumiwa mashamba yake yanarejea sahihi. Kuna mtu alifungwa watoto wake wanarejea sahihi. Kuna mtu ambaye hana watoto anapokea ujauzito sahihi. Unapokea sahihi. Asante Bwana Yesu kwa muujiza huu mkubwa. Asante Bwana Yesu kwa matendo yako makuu. Asante Bwana Yesu. Mpenzi mtazamaji wangu, wewe unayetufuatilia, Bwana amekutendea mema. Popote ulipo, nguvu ya Mungu haina umbali. Hapo sio mbali kwa Mungu, ni karibu sana. Bwana yu karibu sana kwa wanaomtumaini. Hapo ulipo Mungu amekutendea. Waweza kuwasiliana nami au kuwasiliana nasi kwa kupitia namba zifuatazo: 0716 63 10 81, 0716 63 10 81. Unaweza kutumia namba hiyo pia kama unataka kusapoti huduma hii ili iweze kusogea, uhubiri pamoja na sisi wafikie wengi zaidi. Unaweza kutuma kwenye namba hiyo hiyo 0716 63 10 81. Hakika na Bwana atakubariki, Mungu atakubariki. Pia waweza kutembelea mahali petu tunapoabudu katika kanisa letu la FPCT lililopo maeneo ya Buza. Kwa mawasiliano piga namba hiyo, utanipata moja kwa moja mimi mchungaji Yosia Lazaro, na Mungu akubariki